Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification, kulike, kucomment na kushare. MIMMZ TV.
Habari ya mjini.
Hey yo, mambo vipi? Welcome kwenye MIMMZ TV show. Mimi naitwa Stino TZ aka Romantic Boy. Cha kufanya ni follow Instagram Stino TZ, lakini Facebook pia natumia Stino TZ. Nikujulishe tu kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe lililo chini ya video. Usisite kulike, kucomment na kushare pia. All the way kutoka Mafinga, leo niko na producer, ni mara ya pili tuna meet, sio?
Yeah.
Mambo vipi kwanza?
Kama kawa inakuwaje mwanangu?
Kama ni kwa mtu anakutazama kwa mara ya kwanza, unaitwa producer nani?
Naitwa JONAH Master.
Okay, fresh sana JONAH Master leo kwenye MIMMZ TV show. Tunaelekea kufunga mwaka 2018.
Ndio.
Na ngoma kutoka Mafinga zimeonekana kuwa hit sana kwa mwaka huu 2018, na ndo ngoma ambazo ziko top zimeongoza kupigwa kwenye radio lakini na sehemu nyinginezo. Siri ya mafanikio ni ipi ukiwa kama producer ambaye una produce ngoma zinazotoka Mafinga?
Siri ya mafanikio naona movement za mziki huku kusini zimekuwa nyingi sana. Afu redio zina support sana vipaji vya nyumbani, afu pia wasanii wameanza kujielewa, wanapeleka sana nyimbo redioni na nini. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio. Afu pia na maproducer wanafanya mziki mzuri.
Lakini tuzungumzie mziki wa Mafinga kwa sababu ukiitaja Iringa kwa ujumla pamoja na Mbeya ni sehemu kubwa sana, lakini ngoma kutoka Mafinga ndo zimeongoza.
Yeah. Ya, kwa Mafinga naona vijana wamekuwa wanafanya kazi. Alafu kama narudia kwenye kauli yangu, Mafinga pana vipaji bro. Kwa hiyo vipaji Mafinga vipo vingi sana. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona movement hizo, alafu maproducer wamekuwa wakali wengi, wanafanya kazi nzuri hivyo.
Kibongobongo producer wameonekana kuwa na maisha ya chini sana ukilinganisha na kazi wanazozifanya. Wamekuwa wakifanya track ambazo zinaenda kimataifa na kuwarudishia wasanii pesa kubwa zaidi, na pengine wasanii wameonekana kuwa matajiri kuliko maproducer ambao wao ndo wamekuwa wakizalisha. Tatizo hapa ni nini?
Ya, tatizo naona kabisa linatokana na nchi yetu pia, mfumo wa tasnia nzima ilivyo. Kwa sababu ukiangalia kama sehemu kama Marekani, nyimbo ikiwa inapigwa imeuploadiwa YouTube, wale waliohusika kuitengeneza ile nyimbo kuanzia producer, director, waandishi wote, kunakuwa na hela zao ambazo zinaingia kwenye ile hela inayoingia.
Kwa maana hiyo kuna percentage.
Yeah, kuna pasenti kubwa inaingia kwa producer, inaingia kwa director, inaingia kwa msanii mwenyewe. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinasaidia hata miaka iende iende na kurudi, producer yule anaendelea kupata hela yake.
Okay.
Yeah.
Sasa hapo mfumo ubadilishwe upande upi?
Mfumo ubadilishe katika Tanzania, ujue kuna tofauti kidogo. Mtu akitengenezewa nyimbo anaona yeye ndo anaimiliki na ile beat. Kumbe haiko hivyo. Beat hiyo siku zote ni mali ya producer, kwa sababu msanii anachokifanya pale kwenye ile nyimbo ni anakuwa anasindikiza tu mziki kwa maneno yake, ila bila mziki hiyo sio nyimbo. Kwa hiyo beat ni haki ya producer kabisa. Kwa hiyo hata msanii akipata show inabidi kuna percent iende kwa producer. Aki-upload nyimbo kwenye social media wapi, inabidi hela pia ingie kwa producer. Kwa hiyo ikirekebishwa hivyo maproducer nao watakuwa wanafika sehemu fulani kimaisha.
Okay, ukiwa kama producer, ukipata nafasi ya kufanya na msanii mkubwa Afrika, kichwani kwako anakujia msanii gani?
Yeah. Ya, Wizkid.
Kwa nini Wizkid?
Ya, Wizkid ile jini lile lina sound ya kipekee yake. Yaani ile ukiweka ngoma hata Kolombe tu ile ngoma inaiti.
Safi sana. Kufanya kazi na underground kuna changamoto zipi?
Changamoto nyingi sana.
Unaweza ukazielezea baadhi?
Sababu wakuta mwimbaji mwingine au msanii mwingine anatengeneza tu nyimbo. Yaani leo anaanza kurekodi nyimbo, atakaa akipata hela atarekodi nyimbo, atakataa atarekodi. Wakuta msanii ana album mpaka mbili studio. Hamna iliyoko redioni, hamna iliyoshutiwa. Kwa hiyo changamoto moja kubwa sana, kwa sababu ili mimi niende nitakiwa zile nyimbo zitoke, zifanye vizuri ndo producer apate kuonekana na mwimbaji pia apate kuonekana.
Okay, kwa upande wa muziki wetu wa Tanzania, producer wengi wa Tanzania mmeonekana mkipiga copy ama sample za muziki wa West Africa, na hatuna muziki ambao unique unatutambulisha Tanzania kama Tanzania. Tatizo liko wapi?
Kwa Tanzania wote hatuna uzalendo, karibia wote. Kwa hiyo hiyo inatokana na wasanii pia waliotutangulia. Mfano wasanii walio, sitaki kuwataja, ila walio wakubwa kabisa waliopo Tanzania, wakuta na wenyewe wanaimba Naija Flavor. Kwa hata huko international wenyewe hawajui kama wanawapresent wale wale wa Naija. Umeona? Wenyewe hawaelewi hicho kitu. Kwa Kwa hiyo inapelekea hata hawa wasanii ambao wanawaiga hawa wasanii wakubwa wanakuwa na wenyewe wanataka nitengeneze beat kama ile tuseme nini Mwanza, si nitengeneze nini, zile zote ni Niger zile. Kwa hiyo inatokana na hivyo, ila tungekuwa na uzalendo, mimi naamini kabisa Singeli ni mziki wetu kabisa ule. Sijawahi kusikia sehemu yoyote.
Kwa hiyo tunatakiwa tupromote Singeli, tutambulishe kama mziki kutoka Tanzania.
Ndio, ila kwa sababu Watanzania sio wazalendo, ndio kitu hicho kama hicho kinatokea. Watu kila mtu anataka kuimba kama Davido, kila mtu anataka kuimba kama Wizkid, mtu akisikia biti fulani hivyo, kutokana na hivyo ya. Kutokana na system nzima, mimi naona ma DJ nao ma club wana play nyimbo sasa za Niger sana. Kwa hiyo mtu ile au na mimi nikiimba kama nani ndio itapigwa, ndio hivyo inakuwa hivyo ya.
Interview iliyopita nilifanya na msanii wa kike anaitwa Reina, lakini nilimuuliza swali, kwa nini idadi ya wasanii wa kike wamekuwa wachache sana ukilinganisha na wasanii wa kiume? Na majibu yake yalikuwa kwamba wasanii wa kike wanapitia changamoto sana ukianzia kwenye upande wa production. Maproducer wamekuwa wakiwasumbua sana kuwapa kazi zao, wakidai kwamba wamekuwa yani na kama tabia ya kuwaomba mambo fulani, rushwa za mapenzi zimekuwa zikihusika zaidi. Ukiwa kama producer unalizungumziaje?
Sitaki kulizungumzia kwa ujumla. Kuna wengine najua watakuwa inawezekana wanaweza wanafanya hivyo, ila na wenyewe wanawake waache kujirahisisha, kwa sababu mtu hawezi kama umeenda pale na hela yako amekutajia kiasi ukamlipa, mimi sidhani kama uko na, kwa mfano mimi studio kwangu kuna mikataba pale, una uwezo wa kuchukua ule mkataba ukiona sikupi kazi yako unapeleka sehemu yoyote, kwa sababu tumesaini pale, saini mbili zipo za makubaliano safi kabisa, kuna muhuri wa ofisi. Huwezi ukaniambia wewe eti sikupi nyimbo yako kwa sababu ya rushwa ya mapenzi, sio sahihi. Ila kuna wale maproducer ambao anaona kabisa huyu mwanamke mbona anajirahisisha, unajua ile, kwa sababu wanaume tunatofautiana. Kuna mwingine akichekewa tu na mwanamke anajua huyu ananitaka. Umeona, ndio tofauti unapokuja. Kwa hiyo inawezekana, lakini kwa upande wangu mimi, kwa kujibu mimi kama mimi siko hivyo. Ukija tunafanya kazi yako, tunaimaliza ndani ya wakati na kusaidia pia connection, bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yeah, hivyo.
Bwana, huwa anakuwa na kawaida ya kuuliza swali la kizushi. Na swali langu la leo, niambie kitu chochote au neno lolote linaloanza na herufi X.
Ah, X, X, X. Expendable. No, no, no. Expendable. Extension hiyo nilihitaji.
Extension. Una uhakika na jibu lako?
Extension. Yeah, inawezekana ikawa.
Okay, so case.
Turudie bana. Huyu korofi. Maswali haya. X share. Nimepata hiyo kwa sababu ipo kwenye simu yangu, ni program ya kushare program kama unataka kumtumia mtu WhatsApp, GB WhatsApp nini ya hiyo.
Okay, studio yako bado iko pale pale au umeihamisha?
Ah, studio imehama.
Iko wapi sasa hivi?
Iko Iringa mjini.
Okay, kitu cha mwisho ambacho sijakuuliza na ungependa kukielezea.
Kitu cha mwisho.
Yeah.
Napenda sana kuwakaribisha watu wote wanaohusika na muziki, wanaotaka kufanya matangazo, wanaotaka ku share idea, wanaotaka kunishauri kuhusu muziki, wakaribie sana Rock Sound Music. Napatikana kwenye namba ya simu ya ofisi ambayo ni 0745 40 76 15. Tarudia 0745 40 76 15, lakini pia napatikana kwenye email jonarocksound@gmail.com. Unaweza ukanicheki huko au kwenye mtandao wa kijamii Instagram producer_Jona. Ya hivyo, ukaribie sana. Hivyo tunafanya muziki mzuri kabisa. Wale kina dada ambao mnanyanyasika na rushwa ya mapenzi, njooni. Tutawasha mangoma makali.
Usije nayo ukawa kama wale wale.
Hapana, hapana, mimi kidogo.
Bwana, shukrani sana kwa time yako. Mimi naitwa Stino TZ aka Mnyaru mmoja roho safi sana. Kumbuka hii ni MIMMZTV Show, kila siku saa 1:30 usiku tunakuwa hapa hapa. Na siku ya leo nilikuwa na JONAH Master producer kutoka Mafinga, Iringa, Tanzania. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe lililo chini ya video yako. Usisite kulike, kucomment na kushare. Mpaka time nyingine sisi tunasema hivi. Design kama nilikuwa ni masahau watu wanaotufanya tuonekane hapa ama nini?
Yeah.
Yes, beyond the camera Mbena Photo Atizi, lakini pia nilikuwa na Kalole Photograph, bila kusahau Mpoma Official. Hao ndio watu ambao wametufanya time hii hapa tunaonekana hapa mbele. Kitu cha mwisho, siku zote huwa nasema spidi yetu ni ya kimondo, tochi hazisomi, usipime babake. Mpaka time nyingine, hala.
Yo, yo, what's up? It's your boy JONAH Master. Niko hapa MIMMZTV Show. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yao. We bwana, wana vipindi vikali sana, wana wamekuja kufanya mapinduzi kabisa ya mziki wa kusini na mziki wote wa Tanzania. Hala your boy. Yo.
Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification, kulike, kucomment na kushare. MIMMZTV.
Habari ya mjini.